Yeah, karibu kwenye The Checkpoint ya 101 na Karim TZ. Ebana, on this week around yamejili mengi sana tukiangazia masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii na yale ambayo yanayotrendi ulimwenguni. So tukiachana na hayo yote tu, tunarudi kwenye nchi ya India. Ebana, siku ya leo nchi ya India imefanikiwa pakubwa sana, maana baada ya wao kufanikiwa kufika kwenye ardhi ya mwezi upande wa South Pole, naongelea ni ule upande wa mwezi ambao haupokei aina yoyote ile ya mwanga. So wao India siku ya leo tarehe 23 Agasti 2023 wameibuka kidedea baada ya kufanikiwa kwenye jambo hilo. Ebana, hii haikuwa rahisi kwa sababu kwa upande wa pili kulikuwa kuna mchuano ambao ulikuwa ukiendelea ambao ulianza tangia Julai 14 pale India walipoanza tena safari zake kuelekea huko kwenye upande wa pili wa mwezi. Ebana, ili kweje? India ilituma tena chombo chake cha anga za mbali cha Chandrayaan 3 mwezi uliopita, na kwa upande mwingine pia nchi ya Urusi pia ikajitosa katika mbio hizo za kuufikia mwezi baada ya takriban miongo mitano kupita. Vyombo hivi viwili ni vya anga vya Urusi na India ambavyo vinatarajiwa ama vilitarajiwa kusafiri kwa nia ya kutua mwezini. Chandrayaan ya tatu ya India na Luna 25 ya Urusi tayari zilifika angani zikiwa na kifaa cha kutua kila kimoja. Hii tunaongelea tarehe 17 mnamo Agasti, vifaa hivi vilishafika mwezini, lakini kutoka mwezini mpaka kufikia upande wa pili sehemu ambao waliweka pointi yao ya mafanikio ili iweze kuandikisha historia ya kutua kwenye ncha ya kusini, yaani upande wa pili wa mwezi wa giza. Hii ni sehemu ya mwezi ambapo hakuna chombo chochote kile ambacho kimewahi kufanikiwa kufika. Ina maana kati ya Urusi na India, mmoja wao ambaye angewahi kufanikiwa kufika kwa mara ya kwanza, yeye ndo angetarajiwa kuonekana ameweka historia kwenye mbio hizo. Vyombo hivi viwili vilielekea mwezini kwa lengo la kutafuta maji. Hatujui ni maji ya nini, lakini wanasema ni maji yaliyogandishwa na madini yoyote yanayoweza kupatikana katika sehemu hiyo ya mwezi. Urusi ilizindua Luna 25 mnamo Agosti 11, 2023. Hizo zilikuwa ni saa za moko, wakati India ilizindua Chandrayaan 3 mnamo Julai 14. Vyanzo vya habari vinasema kwamba vyombo vyote viwili vitatua mwezini kwa wakati mmoja, hali ya kuwa India ilitangulia kutoka duniani kuelekea mwezini. Watu wote ulimwenguni wanangojea kuona ni kipi kati ya Urusi na kile chombo cha India kufanikiwa kutua cha kwanza kwenye ncha ya kusini ya mwezi. Lakini kwa yale yanayostaajabisha, India imeibuka kidedea, ambapo siku ya leo imeweka historia ya jambo hilo. Ebana, The Checkpoint ipo karibu nawe kukujuza na kukuletea taarifa muhimu kama hizi zinazotokea duniani. Until the next time, bye bye. Pow.